Wote msikilize, tutawasomea risala kali ya manabii wa uongo.
Sasa ni kioo cha watu, watu wote sasa mtambue, manabii wana mbinu nyingi za kuwapumbaza rai, kuwaandaa na wanawake kujiangusha makanisani, ili kuabudu manabii kwa waponyaji wanaponya.
Na Yeremia 23 mstari wa kwanza inasema kuwa ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya. Ni wachungaji wanaolisha watu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza.
Biblia zimetuambia wapo manabii wa uongo, watu wa uelewa mdogo wanasema tunaponda dini. Tunataja wale manabii, manabii wote wa uongo, wanatumia jina la Yesu, wanaibia watu wa Mungu. Makelele kama wamefiwa, rongorongo kutishia watu, na makofu wanapiga hewa, utadhani wamepatwa kitu. Kujiangusha makanisani, wasichana na wakina mama, kusababisha watu wengine kuwa nayo imani potofu. Wasichana na wakina mama wanaruka na kukanyagana, wanakimbilia manabii, wanasahau Mungu Muumba, wanadanganywa kama watoto, wanahama madhehebu yao. Wasichana na wakina mama wanajua maombi hutibu. Manabii tamaa ya pesa utawakutana gulioni, miziki kama ni wazaire, wanasaka pesa kila kona, kila mtu na siasa yake apate waumini na pesa, siasa ya kusema kuponya, siasa ya chumvi na mafuta.
Siku za mwizi huwa ni 40. Kwa sasa watu wote muwatambue manabii wa uongo, muyatambue na matendo yao.
Sasa ni kioo cha watu, watu wote sasa mtambue, manabii wana mbinu nyingi za kuwapumbaza rai, kuwaandaa na wanawake kujiangusha makanisani, ili kuabudu manabii kwa waponyaji wanaponya. Msemaji wa kuponya watu huyo ni nabii wa uongo, kuombewa katika TV huo unabii wa uongo. Mponyaji wa kwanza ni Mungu, mponyaji wa pili ni Yesu. Manabii hao ni wahuni, wanaibia watu wa Mungu. Mwanzoni huwa wafukara, wanasalia kwenye magofu na majengo kama ya mifugo ya vigara, mabanzi, vivera. Wanaanza wakiwa wanne na katika majumba ya watu, wanaibia watu wa Mungu, wanalisha familia zao. Mapadere wapo vizuri na wachungaji wapo vizuri na mashehe wapo vizuri, wanasalisha watu vizuri. Manabii maruweruwe wanatafuta pesa kwa watu, waendao kwa manabii wamerani watayari. Manabii kama waponyaji, hospitali tibu wagonjwa, nenda mjini tibu wehu na vilema wote watembe. Mnajenga jenga makanisa mkatafute pesa kwa watu, wanadamu hawana habari, wanajichomeka wanaliwa. Watu mna macho hayaoni, mnafanana kama vipofu, mnarukaruka kama vyura, mnawafuata manabii. Ni mapungufu baba na mama, mnadhani maombi hutibu. Manabii wote ni mikuki, sogelea mikuki mchomwe.
Na huu ni uwazi na ni ukweli kabisa. Manabii na wapenzi wa manabii mtanichukia, lakini moyo wangu mniachie.
Sasa ni kioo cha watu, watu wote sasa mtambue, manabii wana mbinu nyingi za kuwakumbaza rai, kuandaa na wanawake, kujiangusha makanisani, ili kuabudu manabii, kwa waponyaji wanaponya. Manabii wanajitangaza katika redio mbalimbali, watu wenye imani potofu na akili zimevurugika, wamehama madhehebu yao, wanatangatanga kila dini. Manabii wanafurahia kupata wateja kanisani. Baba na mama na watoto, mwacheni kuwa wapinzani, kila mtu kuwa dini yake, ni malumbano hapo nyumbani. Mwanamke kuwa mrokole, mwanaume kuwa mromani, baadhi watoto wa Sabato utakuwa ubishi nyumbani. Mchanganyiko changanyikeni, badilika uhame dhehebu, uwe mtu haramu nyumbani, uwe kama sanamu nyumbani. Utakuwa kama vile bangi imeota katika mchicha, umehasi dini ya nyumbani, upo upo dubwasha nyumbani. Katika msafara wa mamba hata kenge wapo msafara. Kenge ni mimi mwanaume, ninatangatanga kila dini, nimeambatana na wenzangu wanaume wenye mapungufu, wanaume kama wanaume wameshikilia dini zao. Ushauri nina washauri, mwache kuwadanganya watu, kuwaandaa na wanawake, kujiangusha makanisani, kurubuni watu mbalimbali, wayahame madhehebu ya kuhamie watu mnaponya, mponyaji wa watu ni Mungu. Sasa ni kioo cha watu, watu wote sasa mtambue, manabii wana mbinu nyingi za kuwakumbaza rai, kuandaa na wanawake, kujiangusha makanisani, ili kuabudu manabii, kwa waponyaji wanaponya.
Na risala hii imetungwa na kusomwa nami Alexis Stefano Makamba wa Ihangiro, Muleba, Kagera, Tanzania. Amin.